Katika masuala ya afya sasa, mpango wa Mama na Mwana unaolenga kuimarisha huduma za afya ya mama na mtoto umezinduliwa rasmi katika kaunti ya Kajiado, huku washikadau wakishirikiana na serikali ya kaunti katika juhudi za kupunguza vifo vya kina mama na watoto wachanga. Wachuka Kiarie ana mengi zaidi.
Katika hospitali ya Ongata Rongai huko Kajiado Kaskazini, kina mama wajawazito wanapatiwa huduma za matibabu bila malipo, ikiwemo uchunguzi, vipimo na huduma mbalimbali kwenye hafla ya uzinduzi wa mpango wa Mama na Mwana.
Kusaidia the county because we work with them.
Mpango huo ambao umefanyiwa majaribio kwa mwaka mmoja katika hospitali hiyo umehusisha wahudumu wa afya na wadau wengine katika kuwafikia kina mama mapema na kuwaunganisha na huduma za afya.
We are looking at a possibility of expanding this particular program, especially to some areas in Kajiado County, because at the moment it's actually a success story in Ongata Rongai. And the reason is because we've been able to embed quite best practices in all the corners, including embedding in our communities, working with the chiefs, working with the police, and quite a number of stakeholders.
Mafanikio yaliyopatikana katika mpango huo sasa yanaibua mpango wa kuupanua katika maeneo mengine ya kaunti ya Kajiado.
We have seen an increase in mothers attending our ANC and numbers of mothers attending our maternities. And so today we had a fair to celebrate mothers and to just bring knowledge, health information, services.
Wakati huo huo, kaunti imesema watu zaidi ya 700,000 wamesajiliwa katika mpango wa SHA, hatua inayolenga kuongeza upatikanaji wa huduma za afya kwa wote.
One of the things that Kajiado County has done is to actually upscale the registration of SHA. We are currently at about 63.3%. That is over 700,000 people have been registered in SHA. Therefore, we are happy about it in supporting the universal health coverage. Again, we are happy with St. John's because they've been able to support us in terms of technology.
Wadau wa sekta ya afya wanawahimiza kina mama wajawazito kuanza kliniki katika miezi 3 ya kwanza ya ujauzito ili kupunguza vifo vya kina mama na watoto wachanga.
That currently we are losing more than 350 mothers per 100 live births, and also losing more than 21 neonates per 1,000 births. So we would like to see to it that that number goes, especially the neonates, goes back to 12. And we have put in place different mechanisms in place, working together with the county government of Kajiado and also the national government by reaching out to the mothers quite early in pregnancy.
We are urging our mothers to make sure that they visit our facility in the first trimester, so that again we can be able to have a reduction in the risk of pregnancy.
Wachuka Kiarie, Runinga ya Citizen, Ongata Rongai, Kajiado Kaskazini.